Wakristo wakiwa wanaendelea na mfungo wa Kwaresma, lakini Waislamu wao wanaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini sisi tuko mtaani kuendelea na kurupshani za kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Tuko hapa na shabiki wa Simba Mandala, tuzungumze naye maoni yake kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga ambao utapigwa weekend hii siku ya Jumamosi. Siku moja tu imesalia tuweze kushuhudia mchezo huu ambao unavuta hisia za mashabiki wa soka sio tu Tanzania bali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nazungumzia Kenya, Uganda na sehemu zingine za Afrika Mashariki, lakini sio hivyo tu bali Afrika yote kiujumla na hata dunia nzima. Bana, karibu sana tuzungumze na Mandala Simba kuelekea kwenye mchezo huo ambao mnyama Simba anauhitaji kwa hamu, lakini pia Young Africans yeye anauhitaji kwa hamu kwa ajili ya kupata alama tatu muhimu. Tuende sawa, tuzungumze na Mandala tusikie yeye anazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo. Mandala, uko sawa?
Niko vizuri ndugu yangu bwana Sostenes Ndunguru.
Mambo yanaendaje?
Niko vizuri kabisa. Ndio ile unajua msha dabi tuna hasira yani. Nataka tuwang'ate yani.
Mng'ate nani?
Hao wanaokuja tarehe 8.
Wamewang'ata mara nne mfululizo.
Wewe sio kila siku Ijumaa. Hii Jumamosi baba. Sio kila siku Ijumaa, waambie hii Jumamosi. Sio kila siku Ijumaa, hii Jumamosi afu mwezi wa Ramadhani mfunga afu kuna Kwaresima.
Lakini wanasema Simba hata awe bora vipi anapata shida sana kumfunga Yanga.
Nakwambiaje, hii Ramadhani huku Kwaresima majini yote yamefungwa nyororo. Yaani uchawi wote umefungwa, kazi wanayo.
Kwani wanawafunga kwa sababu ya uchawi?
Hakupita hakuna, utapitia wapi? Ukija na ungo tu umedondoka chini, be, kazi unayo. Ukija kinyume nyume umegeuzwa unakuja mbele mbele. Sasa uchague utakujaje yani? Wachague wao, sio sisi tunaangalia tu hivi. Nga, nga.
Kwa hiyo Jumamosi lazima kieleweke.
Kisago. Hatuwafungi kisago. Hatuwafungi sisi. Tunaenda kuwapa kisago.
Nani mnawasaga?
Tunawapa kisago Yanga. Tunawapa nini? Kisago. Nisikilize sosi. Yanga akitufunga sisi, yani labda hii hadithi iende kule angani, mbingu ije chini.
Eh? Hebu rudia hiyo kauli. Watu wa mpira wana Eh?
Yanga wewe nisikilize mimi ndo naongea mwenye nchi, si wenye nchi tunaongea. Sisi wenye dunia yetu. Yanga ili atufunge sisi, hii ardhi iende kule mbinguni, mbingu ije chini.
Hii clip tuna post baada ya mechi.
Wewe posti, sikiliza. Yaani sisi hatufunge Yanga, yani Mpanzu kazi yake nini? Yaani tumemleta Mpanzu aje kufanya nini Simba? Kucheza, kuangalia magorofa.
Eh?
Yaani Yanga tufunge sisi, kazi ya Mpanzu nini kuja pale Simba?
Kucheza
Sisi Mpanzu tumemleta Simba kwa ajili ya kumfunga Yanga tu. Hizi kazi nyingine ni kazi za ziada unazoona zinazofanya uwanjani. Ile ni kazi ya ziada. Yule kazi yake ni hiyo, kuja kumshughulikia Yanga peke yake.
moja.
Basi.
Lakini anaenda kukutana na walinzi bora Tanzania hii.
Kichwa kwa Mpanzu, kichwa kinamuuma. Alikuwa anashangaa mbona timu yangu inanyanyasika kila siku kwa
Yupo Kongo.
huko wako kichwa kwa kinamuuma. Ndio maana hata yule Simba damu, Mpanzu Simba damu.
Kumbe yule Simba tangu yupo Kongo.
Yaani kwa alipokuwepo kichwa kwa kinamuuma Mpanzu. Ulaya akakataa kusaini mkataba.
Ubelgiji.
Alikuwa anawaza mimi kwa nini timu yangu inanyanyasika? Ndio maana alivyosaini tu ya Simba kuja Simba, alivyosaini Simba tu hivi. Kwanza ndio maana mazoezi yake na ile kuna muda anafanyaga mazoezi peke yake uwanja mzima. Wewe kumuona mchezaji anafanya mazoezi uwanja wote peke yake? Ushawahi kuona? Hebu ongea ukweli wako. Acha unafiki leo.
Aziz.
Wapi ulimuona? Labda akiwa na Mobeto ndo anafanya mazoezi peke yake. Wewe ushawahi kumuona Aziz anafanya mazoezi peke yake? Uwanja wote anakodi mtu huyo mmoja, Mpanzu yeye na kocha yake. Ushawahi kuona?
Elie Mpanzu.
Yule mkubwa. Yule mkubwa Mpanzu. Sisi wataalamu tuliosoma kidogo, tulioingia madarasani, tuliofika mavyuo makuu, kina Mediali, kina sisi hapa. Ndio maana tukamwita jina kubwa sana, tukamwita jina la hatari mno. Si unalijua? Wewe jina lako ulijui Mpanzu? Ulijui wewe, acha uongo bwana.
Anaitwa nani?
Wewe ulijui jina lake?
Mimi sifahamu.
Ahmed Ally alitambulisha. Mimi sio muda wa kutambulisha majina. Ahmed Ally alitambulisha, hebu litaje.
Mimi najua mimi najua Elie Mpanzu
Alitambulisha kwenye vyombo vya habari na ulikuwepo sosi. Acha uongo, acha, kuna jina lilisema nao ulikuwepo sosi. Acha leo.
SGR au?
Wewe sijara yule. Nani?
Au Budo SGR
Budo, unaona Budo yule. Yule ana jina kubwa sana, jina la hatari.
nani? Elie Mpanzu SGR.
Yaani ile jina itabidi tuliongea tu hebu tukae sawa kwanza kidogo. Kaa sawa, wimbo wa taifa uimbwe. Yaani unapotaka kulitaja jina la Mpanzu, watakuwa kae sawa, Wimbo wa taifa uimbwe, afu msimame wote. Kwani ngoja nisimame kidogo. Kwa heshima na taadhima. Ya.
Anaenda kuwafunga Yanga Jumamosi.
Kwa heshima na taadhima ya Vometic. Yule kitabu anaitwa Vometic Analyze.
Mpanzu
Vometic Analyze au Volcano Interaction. Hatari, magma and rocks fraction force.
anaenda kukutana na Israel Mwenda.
Mpanzu, Vometic Analyze Fraction Force.
Anaenda kukutana na Israel Mwenda kesho.
Mwenda mtoto mdogo, sikiliza ujue, tuache kidogo kuongea ongea kidogo, tutumie kidogo utaalamu. Unajua unapokuwa na winga hatari kama Mpanzu, una timu moja bora sana. Mpanzu ni mchezaji winga hatari, mwenye mikimbio sahihi, mwenye kutembea sahihi uwanjani. Alafu kule mbele una mtu mmoja anaitwa Mkwala.
Steven Desa.
Zima ngoma hapo.
Sio Ateba.
Wewe zima ngoma. Anaitwa Mkwala. Ni striker kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara aliocheza muda mfupi au dakika chache zaidi kuliko striker wote, afana magoli mengi kushindana na wao. Mkwala Sheikh kacheza dakika 130 tu mechi zote za ligi kuu, afu ana goli 8.
Kwa hiyo kesho kutwa sio Mtego, sio Ateba.
Wewe unanielewa kwanza? Hebu nyamaza, unanielewa? Kacheza dakika 130 afu ana goli 8. Gawanya goli 8 kwa dakika 130 unapata kila dakika goli moja dakika ngapi? Ndio striker hatari kutoka kwenye ligi ya Tanzania Bara kuliko striker wote. Yaani Mkwala usifananishe na wale wauza supu wa Jangwani.
Hata Ateba, hata Ateba.
Wewe, Ateba, sijamwongelea Ateba bado, muda wake bado kumuongelea. Usije ukamfananisha Mkwala na wauza supu wa Jangwani. Ni kosa kisheria. Unatakiwa ukamatwe ukahojiwe Central. Ni kosa kisheria. Unajua sisi kwanza tuna sababu za kumfunga Yanga. Tuna sababu za kumfunga nani? Yanga. Sisi katika ukanda wa Afrika au katika football, kwa sababu duniani kuna FIFA, kuna CAF, kuna sisi hapa TFF, si ndio? TFF mwanachama wa CAF, CAF mwanachama wa FIFA. FIFA, CAF, TFF alikaa kikao masaa 30 kuisema Simba ni nafasi ya 6 Afrika, kuichambua, ambayo iko kikao akiwepo Engineer Hersi akihusika kwenye kwa kikao.
Yes, kiongozi wa CAF
Alikuwepo. Kwa sisi tunabisha. Alikuwepo. Na yeye ndo aliosaini kuisema Simba ya 6. Na yeye engineer ndo aliotamka kusema Simba ni giant, sio sisi. Engineer Hersi. Kama unabisha hoja na hoja mezani. Tubishane kwa hoja sasa hivi. Kizungu sasa hivi kisome. Sio unabishana na Godi Yanga kama tumekaa vichochoroni kwa nyoka. Tunaongea kwa fakti.
kwa hoja.
Engineer alikaa mezani na yani viongozi wa CAF alikaa pamoja na engineer. Yeye ndo aliosaini na kusema kwamba Simba Sports Club ni giant from Africa au from Central Africa end.
Tumalize hili swala la dabi.
Yaani ndo nakuja hapo kwamba inacheza giant na yani tarehe 8 inacheza giant na underdog ni Yanga, alafu giant ni Simba.
Underdog ni nani?
Kwa maneno, kwa sign ya engineer, sio mimi, usinimezeshe mimi ubaya. Mimi sipo huko. Engineer ambaye ni kiongozi, si kiongozi wa vilabu nini anaitwaje engineer?
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Mwenyekiti wa vilabu, yeye ndo alosaini. Kwa mujibu wa engineer saini yake kwamba tarehe 8 inacheza Giant na underdog ambao ni Simba Giant na underdog. Na tunapoongelea Giant kuanzia namba 10 mpaka namba 1 ni next level au high level. Alafu kuanzia 11 kushuka chini ni low level ambao ni Yanga. Yanga yupo kuanzia namba 10 kushuka chini 11 ndio unamkuta Yanga. Kuanzia namba 10 kwenda juu unamkuta Simba. Ni Giant na nani na underdog. Sitaki maswali nani underdog, ndio maana yangu. Tuendelee na interview.
Sawa. Ikitokea Jumamosi Yanga kafungwa, Simba kafungwa.
Haiwezi kutokea. Hamna hilo neno. Matokeo ni hayo. Yanga kufungwa na Simba na Simba kumfunga Yanga. Hayo hamna kutokea, hamna kitu hiko.
Ikitokea tofauti na
Mwezi wa Ramadhani hamna kitu kutokea. Yaani Ramadhani kuna kitu sisi sasa tunasema ikra, soma. Ukishasikia ikra basi ndio imeenda. Yaani hakuna, sisi kwa Uislamu sisi tunaofunga Ramadhani hakuna neno hilo kutokea. Ni neno moja tu, Yanga kufungwa.
Bwana, wakati tukiwa tunaelekea kwenye dabi, kuna taarifa za afisa habari wa Yanga Ally Shaban Kamwe kufungiwa.
Wewe unazungumziaje hilo swala?
Hamna kufungiwa mtu bwana. Tuko watu kwenye reli hapa. Tupo katika operation yetu The Bad is Back Unstoppable. Ubaya ubwela. Yaani ni moja hii hapa, ni moja ya ubaya ubwela ndio hii inafanyika hii. Utasikia mtu kashakufa chuma zake 4 tarehe 9 Ally Kamwe endelea na kazi yake. Kodi nimekupa mdogo wangu, hangaika nayo.
Kwamba ni kwenye ubaya ubwela tu.
Yaani nisikilize hiyo kodi nimekupa. Si wanasema sikufungiwa si na nini? Sisi ni technique, the revenge of technique. Hiyo imetengenezwa. Sisi hapa my empire, wazee wa bad is back unstoppable. Hatuwezi kumwacha mtu salama. Ashakufa mtu chuma 4 tarehe 8, tarehe 9 anaendelea tuna shughuli zao. Kijana mdogo Ally Kamwe hawezi kumnyima mtu ugali wake, yule kijana anatafuta, anahangaika na watu kibao nyuma anamtegemea. Kwa hiyo hata kama kwa kuna kufungiwa, mimi mwenyewe naomba sitetei, kama kakosea kweli kakosea hukumiwe. Sitetei. Siwezi kuingilia mamlaka ya mpira au mahakama ya mpira. Ila tunaomba sisi hapa tunaomba kama vijana.
Mnaovutiwa na kazi zake.
Tunavutia, sio tunaovutiwa. Tunaopenda maisha yake. Sio kuvutiwa, hamna kazi nzuri anayoifanya. Ila tunaopenda maisha yake. Si ndio? Tunaomba bodi ya ligi au kama TFF kama kweli kuna hukumu ipo. Maana inasemekana hamna official. No official. Au nyinyi mna official? Hamna, ni hamna. Kwa hiyo kama kweli kuna chochote kipo, kama kuna hukumu kwa ujana wake na ufaiti wake na utafutaji wake wa hela kama kijana, tunaomba TFF wamfikirie, wampunguzie adhabu. Kama kuna adhabu ya kulipa faini, aendelee na kazi yake iwepo. Ila kumfungia ni swala kubwa sana, kwa sababu yule ni kijana, ni mtafutaji. Simaanishi kama namtetea kwamba anafanya mema, mabaya kweli anafanya, kwa sababu yule ni binadamu. Ni inawezekana kweli mpaka zile mpaka watu wanafikia hatua kumhukumu, labda inawezekana kweli kuna kitu kakifanya, ila kama kuna kitu mtu kakifanya, kuna wajibu wa kumwombea msamaha.
Akuona wewe uko mbele kumwombea msamaha.
Mshikaji wetu yule bwana Ally Kamwe, mimi mshikaji wangu sana, mwanangu sana.
Ukutana naye airport bana.
Unasema una airport tulikuwa naye, nilifanya nini?
Ulilamba eh? Ulilamba eh?
Mshikaji yule mwanangu, Ally Kamwe mimi mwanangu sana.
Si airport?
Siungani mkono na kumkandamiza. Ila natamani kama kweli kuna kosa limefanyika asamehewe, arudi kwenye kazi yake, endelee na kazi zake nyingine, dunia iendelee ni maisha. Tukutane tarehe 8. Hatumwachi mtu salama. Yaani Yanga kumfunga Simba sasa, kama wewe chukua gwanda la jeshi kalichane chane Lugalo uone kama utatoka. Wewe nakupa umweki. Mwambie Godi Yanga achukue gwanda la jeshi akalichane chane Lugalo kama atatoka, makofi atochezea. Ndio Yanga kisago ataanza kukutana nacho taifa. Yaani wewe chukua gwanda la jeshi leta na Lugalo afu kalichane chane hivi.
Simba mmekasirika vibaya mno.
Ndio sisi tumekasirika, tuna hasira yani, hatumwachi mtu sisi.
Mnataka mmalize.
Alafu atuongee, ogopa hata kupigana na mtu afu ongea na kuangalia tu hivi. Ndio sisi hapa. Yaani sisi tumekaa tunakuangalia tu hivi. Waongee, sijui tumekufunga mara 4, sisi tumekupiga mara 8, si utoki mtu, si ni sawa, sisi tunakuangalia tu ongea.
Ile si mmefungwa mara 4 kweli? Kwani uongo?
Wewe kutana na mtu anakutambia nimekupiga juzi na kwa ulimpiga. Nimekupiga afu anakuangalia tu hivi. Ukienda ngumi moja umekufa. Ndio sisi hapa.
Mnataka kulipa ubaya ubaya.
Yaani ninarudia. Ushakukutana na mtu ulimpiga kwa mshakupigana naye ulimpiga kweli. Alafu mnataka mpigane tena afu ndio unaongea sasa wewe umpiga. Bwana nimekupiga, si na nini? Afu mtu anakuangalia tu hivi. Yaani anakuangalia ongea na wewe. Mkiingia uwanjani ngumi moja umelala. Ndio sisi.
Mnachotaka kukifanya
The hunter, the revenge. Hii inaitwa revenge. Haturudi nyuma, no return. No return.
ile tano.
Haturudi nyuma. Hatumwachi mtu si salama. Hata siku
Watu wanasema atakayefungwa kesho kutwa ashapoteza ubingwa
ipi? Ubingwa upi?
wa ligi kuu.
Sisi tufungwe. Sisi tufungwe. Kwanza Yanga ana Kiama, ana Simba, ana Azam, ana Tabora. Mechi ngapi nimekutajia?
Singida mbona hujamtaja?
Nani?
Singida
Singida sisi tunapiga tu ile wanaondoka, shughuli imeisha. Kwani Singida sisi katusumbua? Singida sisi tumempiga ngapi?
1-0.
1-0. Yanga kafunga ngapi? Raundi ya kwanza sikampiga 1.
1-0.
Raundi ya pili ndo wakafanya mambo yao yale ambayo paka kesi ipo kule. Kuna kesi ipo kule paka kaonywa, haujui.
Nani alionywa?
Yanga sio wameonywa, haujui kama kesi yao iko na wasiwasi paka ipo bodi ya ligi
Asi walionya viongozi kuingia kwenye sehemu ya kuchezea.
Ndio mimi najua imeonywa kwa ajili ya mechi ile walionywa. Ndio unapoongelea viongozi ndio unaongelea Yanga. Si walionywa lakini. Kwa sababu Yanga nini? Yaani tafsiri what is mean about Yanga? Definition of Young Africans. Definition ya Yanga ni uongozi. Kuanzia sijui GSM, sijui nani, Ally Kamwe ndo Yanga. Kwa kama aliitwa kwenda kuonywa ndo Yanga imeonywa, kuna kitu kilifanyika. Kwa hiyo mechi yao ni batili haieleweki, ndio maana ameonywa. Mechi tunayojua sisi ni ile alocheza nini Zanzibar.
Zanzibar.
Ile ndio ilikuwa mechi, ndio uhalisia Singida ule. Tuliona ange eka yake Yanga ulimi huo tai.
Hii iliyobakia yote hii ni buba tumepigwa pigwa imeenda kwa ndo haya matokeo makesi mahukumu. Wewe angalia timu gani? Mara wao wapigwe faini ya kafu. Mara wafungiwe wao wamoja. Tuna uliongelewa lipo she. Sisi sio wajinga. Kwa nini mnashinda kujiuliza nyinyi waandishi, mjiulize maswali? Yanga ushawahi kusikia Simba umesikia imehukumiwa imekatwa milioni 10 sijui iliruka ukuta, ulisikia?
Si walipigwa hukumu, walichoma moto Sauzi kule Holland.
Ah, acha hiyo. Wewe unaongelea kimata. Mimi naongelea hapa. Tunaongelea TFF, kamati ya maadili. Naongelea. Ulisikia Simba imehukumiwa sijui nini, ulisikia?
Yanga imehukumiwa lini?
Ah, kwani hujasikia kama Yanga waliruka sijui ukuta sijui mechi dabi sijui nini, hujasikia mpaka sijui milioni ngapi watoe? Haujasikia Yanga mara waonywe sijui wameonywa sijui mechi yao hii. Haujasikia tena mara sijui Ally Kamwe sijui nini tetesi.
Sasa si wakubwa wanafanya wanachotaka?
Sio wakubwa. Tayari unaonyesha taswira kwamba nyinyi tunachokiongea kweli kipo. Sisi sio wajinga kwenye nchi hii. Sisi tupo tunaona. Halafu kumbuka sio kuona kubwa wenzao. Kwa hiyo kama kuna wakubwa na pia kuna wakubwa. Na ndio maana marungu yanawakuta. Ukileta ukubwa kuna mkubwa zaidi yako.
Bana, mimi nikushukuru sana.
The return of champion.
Tukutane Jumamosi.
No return tunakutana.
Tukutane Jumamosi.
Sawa, nashukuru. So tennis.
Oya, leta nipige.